Ile mfalme, kuna muujiza mwingine mkubwa sana umetokea hapa wakati wa sifa. Watumishi sifa, huyu mtoto nilipomwekea mkono hapa. Alikuwa anasifia hapa. Alikuwa anasifia hapa. Alikuwa anasifia hapa. Alikuwa analia sana. Sasa ana tatizo gani bwana analia sana, ana tumbo, nikamshika. Nikamwekea tu mkono hivi. Ile nguvu ikamzungusha. Imemzungusha ile nguvu ya sifa hii, sifa watumishi. Hicho tokea. Hebu ongee mwenyewe. Mpe mic kama anaweza kusema. Hebu niambie baada ya hapo ilikuwaje?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mimi dada yangu nilikuwa nimemwelezea hili tatizo. Nilimwambia dada, siku hizi naingia period mara mbili kwa mwezi. Akaniambia kwa nini inakuwa hivyo.
Nilipomshika mkono, pia nikamshika mkono. We.
Ulikuwa umeishiwa nguvu. Na muda huo nilikuwa niko period. Lakini nilipoenda kuombewa na huyu mama na dada yangu na baba mwingine, nimenyanyuka hapo muda sio mrefu, nikaenda chooni, damu zimekata, nikakojoa hiki hapo.
Amekojoa bonge ya mwiba, uli mwiba. Vile vidude vya chelewa, ameenda kukojoa hiki. Umeona watumishi wa Mungu. Mungu wa Zumaridi ameenda kukojoa hiki kidude. Tena period imekatika. Inatoka tena damu. Damu inatoka.
Hamna, imekata sasa hivi haitoki tena.
Imekata damu, haitoki tena, katoa mwiba. Umemwona Mungu wa Zumaridi? Umeona tutatembea na mambo mazito kwenye mwili. Jamani, wana wa mfalme Zumaridi. Hii nguvu iliyotoka nayo gerezani hii. Hii ni life life. Jamani. Sema amena. Sema amena. Changa. Aleti njoo. Cha cha cha. Unaona sifa? Unaona sifa? Mimi shangaa mbona hapo mtoto anaona kama ni mgeni. Nakojoa inatoka kitu kama hiki. Sasa kimetoka tu. Mzee baba Mungu. Aleti nani yako mtoto? Leta mpe mic mama Aleti. Umepona, hautaingia period mara mbili tena. Tumbo wao inauma ukiingia period. Inauma tumbo. Nyie mnao matumbo period. Umeona sasa majanga ya shetani. Ongea mtumishi, mtoto anani yako.
Watumishi, atukuze Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Yaani naona maajabu zaidi ya maajabu, watumishi wa Mungu. Tuna Mungu. Huyu ni mtoto wangu mdogo. Huwa anagombana sana mamangu mdogo aliyekuwa kusali hapa. Ile wiki hiyo isha tofauti ile sifa ya pili ile tuliongea vizuri na yule mtoto. Nikamwambia njoo kwa sababu najua maana hii sifa kwa habari ya kusamehewa dhambi. Tukaongea naye vizuri, akasema dada, mimi nauli nayo nitakuja. Ilipofika asubuhi nikaanza kumpigia simu akapokea simu. Nikampigia mamangu mdogo ambaye ni mama yangu. Mbona hao watoto hawaji? Hawana nauli. Mimi kwa kweli iliniuma. Jumatatu baba nilienda Kisesa. Nikafika nikawakuta, kama kwa nini pia mkuja ibadani? Dada, mama alitukataza. Kweli epi eh. Mama alikuwa ametoka. Alivyorudi kamwambia kwa nini mwakataza watoto? Au alikuwa na nauli, hao wakamshushua mama yao. Mama acha uongo. Nauli tulikuwa nayo. Ah, msinipande msiniende nini msiniende ubaya. Wiki nikamwambia eti atakuwa mje. Dada tunakuja kama nawatumia nauli mimi mwenyewe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi.
Kwanza kuja
Yaani nashangaa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.